Kama wewe mitandao ya kijamii ni sehemu ya maisha yako, kwa maana ya umekuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii kwa asilimia kubwa sana, utakuwa sio mgeni sana wa hizi picha ambazo unaziona. Utakuwa umeona hizi picha au video zikisambaa zikionyesha vijana fulani hivi ambao wamevalia mavazi ya sare wakiwa chini ya ulinzi, wamevalishwa pingu na ni vijana wadogo ambao wanaonekana walifanya uhalifu huko nchini Kongo. Na taarifa ya video hizi au ufafanuzi wake ni kwamba hawa ni vijana 200 wa Kongo ambao wamehukumiwa kifo kutokana na kutenda makosa mbalimbali kule nchini Kongo. Na vijana hawa ni vijana ambao wanatoka katika kundi moja hivi la kihalifu linafahamika kama Kuluna, ambalo ni moja kati ya magenge ya kihalifu ambayo yanasumbua sana au yamekuwa yakisumbua sana pale nchini Kongo, hasa kwenye miji mikuu kama DR yenyewe au ile Kinshasa. Sasa kumekuwa na story ambazo zinazungumzia hawa vijana ambao of course wametrend sana, na wametrend kwa sababu wameonesha namna ambavyo wanajutia matukio ambayo wamewahi kuyafanya. Sasa story yenyewe ikoje? Story yenyewe ni kwamba hawa ni vijana ambao wanatoka kwenye hilo kundi au genge la Kuluna ambalo ni genge la kihalifu, yani ni wahalifu ambao wamekuwa wakijihusisha na mauaji, uporaji, lakini pia ubakaji, yani vitendo vyote viovu wamekuwa wakivifanya katikati mwa Kongo na kusababisha hali ya utulivu nchini Kongo kutokuwepo, na wakati mwingine hata zile sikukuu ambazo zimekuwa zikisherehekewa za kidunia zile, let's say kama ni mwaka mpya, sijui ni Christmas, sijui ni Pasaka, sijui ni Idi, sijui nini, zimekuwa zinafanyika kwa wasiwasi sana, kwa sababu vikundi hivi vimekuwa vikitembea kwa makundi, ni genge. Kwa hiyo wenyewe wanafika sehemu wanaweza kukunyang'anya chochote ambacho wanataka, na ukigomea wanaweza kukuua kabisa. Na wao kuna mitaa fulani ambayo walifikia mpaka wakasema sasa hii mitaa tunataka kuiteka, ni mitaa ya kwetu ambayo hatutaki mbwa, nzi wala binadamu yeyote aweze kufika katika mitaa hii. Kwa kifupi, ingekuwa kibongobongo, labda tungekuwa tunafananisha na vile vikundi ambavyo kuna wakati fulani hivi viliibuka kule jijini Dar es Salaam, vinafahamika kama panyarodi. Ni vikundi fulani ambavyo of course vimetesa, vimesumbua watu, vimeua na wakati mwingine vimesababisha kukosekana kwa utulivu katika taifa la Tanzania kwa kipindi fulani. Sasa hivi tunaweza tukavifananisha na hili kundi la Kuluna ambalo ni kundi la uhalifu ambalo limekuwa likijulikana sana kwa shughuli zake za kihalifu katika miji mbalimbali Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kundi hili kama nilivyokuambia linahusishwa na uhalifu wa mitaani, lakini pia wamekuwa yani ni wakora, wanafanya shughuli za kikora, lakini wanapora, wanafanya vurugu na wamejikita katika maeneo ya miji mikubwa kama nilivyosema Kinshasa pamoja na mji mkuu wa DR. Sasa Kuluna lenyewe lina vijana wengi sana na limekuwa likihusisha vikundi vya watu wenye umri mdogo ambao wamekuwa wakitumia nguvu ili kutawala maeneo yao na kufanya shughuli za kihalifu. Na kwa wale watu wa kule Kongo, unapozungumzia neno Kuluna linatokana na neno la Kihululu, lugha ambayo ni miongoni mwa lugha za watu wanaozungumza kule DRC, ambao linahusishwa na tabia ya vijana hawa kutembea na makundi kwa kutumia nguvu kwa faida zao. Kwa kawaida wanachama wa kundi hili huwa wanatumia silaha za jadi kama vile mapanga, visu pamoja na marungu. Katika baadhi ya matukio wamekuwa wakijihusisha na ghasia dhidi ya raia na hata kushirikiana na makundi mengine ya kihalifu au uhalifu wa kisiasa. Na kundi la Kuluna linajulikana kwa kutokuwa na msimamo thabiti, na mara nyingi wamekuwa wakifanya kazi kwa maslahi hasa ya kifedha, lakini wakati mwingine wamekuwa wakifanya uporaji pamoja na ulaghai. Lakini pia kundi hili linatuhumiwa kuchochea ghasia na vurugu au kuvuruga utulivu wa jamii hasa katika maeneo yenye matatizo ya kisiasa pamoja na kiuchumi. Hali hii imekuwa ikiongeza changamoto kwa serikali ya DR na taasisi za usalama kuweza kushindwa kudhibiti kupambana na vitendo hivi vya kihalifu. Kwa hiyo kundi hili la Kuluna ni sehemu ya matatizo makubwa sana ya uhalifu wa mtaani ambalo linaisumbua DR, ambalo limekuwa liki Zikifanyika juhudi mbalimbali kuhakikisha wanakomesha juhudi za kisiasa, kijamii na kiuchumi ili kuhakikisha wanashughulikia kundi hili, lakini kumekuwa na changamoto kidogo. Kuna muda serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekuwa wakitunga sheria kali wakiwakamata watu hawa, lakini bado imekuwa ikionekana sheria hizo zinashindwa kuwatia hatiani kwa kiwango kikubwa kutokana na mlolongo, kwanza usikilizaji wa kesi, lakini wengine wanakata rufaa, kuna wanasheria wanajitokeza humo, kuna watu wa haki za binadamu wanajitokeza humo, pamoja na mambo mengine. Sasa story ambayo ilitrendi sana kuanzia ni wiki kama mbili zilizopita ilikuwa ni tukio la adhabu ya kuhukumiwa kifo kwa vijana 200 wa Kuluna, ambalo ni moja kati ya tukio ambalo limeibua hisia tofauti hasa pale katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na mataifa mbalimbali duniani. Kwa sababu hili kundi kutokana na ufanyaji wa hizo shughuli za kihalifu ndipo ambapo sasa sheria ziliamua kukaziwa, ambapo kuna sheria ambayo sasa ilikuja ikafanywa marekebisho, sheria ya kuhukumu mpaka kifo, mpaka kunyongwa, ambapo kundi hili la vijana 200 walipewa hukumu ya kunyongwa hadi kufa kutokana na kukutikana na makosa ambayo yalikuwa ni makosa ambayo tunasema ni pasi na shaka. Sasa ambacho kilitokea ni kwamba hilo kundi la vijana 200 wakiwa wamefungwa walikamatwa, wakatolewa kwenye magereza ambayo walikuwepo na wakapelekwa kwenye uwanja wa halaiki chini ya ulinzi mkali wa wanajeshi ambao wameshikilia bunduki, na wakawa wameambiwa kwamba wanatakiwa watoe salamu za mwisho za kuwaaga ndugu zao, kwa sababu moja kwa moja wanaenda kuuawa. Kwa hiyo walipokuwa katika eneo hilo walilia vibaya mno, yani ni walilia sana, wengine wakionyesha ni kama wanajutia fulani hivi yale ambayo wameyafanya, na wengine wakionekana ni kama yani hawaamini kile ambacho kinatokea, lakini kwa sababu ni sheria ambayo ilikuwa inatekelezwa chini ya waziri wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC anayefahamika kama Constant Mutamba, ambaye bwana huyu kajizolea umaarufu mkubwa sana. Sasa Constant Mutamba yeye alizungumza Januari 6 mwaka 2025 pale Kinshasa kuhusu hiyo hali ya hao wanachama wa magenge hayo ambao walikamatwa na kuhukumiwa kifo kama sehemu ya kampeni yao inaitwa Zero Kuluna Ndobo Operation, ambayo imefanywa kwa pamoja kwa miaka ya hivi karibuni na wizara yake, lakini pia mahakama na ile wizara ya mambo ya nje. Waziri huyu wa sheria akakiri kwamba kama DRC inadhamiria kutekeleza hukumu ambayo imetolewa ya kuwanyonga hao vijana wa Kuluna 200, ni hii ni baada ya kuchoshwa na rufaa mbalimbali, ambapo wito huo wa hukumu ndipo ambapo ulitolewa uweze kutekelezwa. Na ifahamike pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mamlaka zinasema zinadhamiria kutekeleza adhabu hiyo ya kifo ili kwanza kupoteza kabisa vitendo vya ujambazi wa mjini ambao umekithiri hasa katika miji mikuu, ambapo polisi wamekuwa wakifanya msako dhidi ya wahalifu, wahusika wa wizi, mauaji na aina nyingine za ukatili, na kesi zimekuwa zikisikilizwa ambapo makumi ya vijana walikuwa wakihukumiwa kifo. Kwa hiyo wanamkamata kijana wa hilo kundi la Kuluna, anahukumiwa kifo, halafu baada hapo wanamweka gerezani kwa maana anasubiri adhabu yake ya kifo. Sasa mnamo hiyo tarehe 6 Januari 2025, katika mkutano na waandishi wa habari kule Kinshasa, mamlaka za pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zilipuuza sana ukosoaji na wito kutoka kwa mashirika ya kimataifa pamoja na yale ya kitaifa ambayo yalipinga utekelezaji wa hukumu hiyo. Kesi 11 zilisikilizwa tangu mwezi Disemba mwaka 2024, alisema waziri wa sheria Constant Mutamba, ambapo vijana zaidi ya 100 wa magenge hayo yanayofahamika kama Kulunas walihukumiwa kifo kwa mara ya kwanza. 127 walihamishwa kutoka Kinshasa hadi gereza lenye ulinzi mkali kaskazini magharibi kule Angenga, na wengine 60 walipelekwa eneo moja linafahamika kama Luzum nje ya Kinshasa, lakini hiyo hukumu ilikuwa bado haijatekelezwa ya kifo. Sasa kwa nini hukumu haikutekelezwa? Ni kwa sababu ya utaratibu mrefu Na wahukumiwa wanapaswa kumaliza zile rufaa zao kabla ya hukumu ambayo ilikuwa inatakiwa kuwakabili. Sasa huyo Constant Mutamba ambaye ni waziri wa sheria na katiba alisema ni wakati huu ambapo watu wanatakiwa sasa ile hukumu ya kifo iweze kutekelezwa. Ingawa waziri huyo alisema kwamba mwendesha mashtaka wa umma ambaye analazimika sasa kutekeleza hukumu ya kifo alikuwa ni lazima awasilishe ombi la msamaha wa rais, na mwisho wa siku ni hakimu mkuu, ambapo sasa ndiye rais wa nchi, ndiye ambaye anaweza akasema anakubali wahukumiwe kunyongwa hadi kufa au anakataa, lakini waendelee tu kukaa gerezani. Na sababu za wafungwa wale kuhamishwa wengine ilikuwa ni sababu za kiusalama, kwa sababu waziri wa sheria alisema wafungwa hawa ni hatari na wengi waliendelea kutenda makosa mara kwa mara, yani wengi walikuwa wanarejelea makosa mara kwa mara, na wengine wafungwa hao, imagine, baada ya kuwa wametolewa kwa ajili ya kwenda kupata hiyo hukumu yao ya kifo, au vijana 200, wengine kwa sababu walikuwa wamefungwa pingu, wengine walianza kuzivunja zile pingu mbele ya huyo mwanasheria pamoja na mamlaka nyingine za kijeshi kule nchini Kongo. Kwa hiyo hii ilileta pia chuki au hani hasira kidogo kwenye mamlaka za pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa hukumu hiyo ya kifo of course ilitekelezwa na wazazi wa watoto hao ambao ni watoto wadogo kabisa, yani ni watoto ambao unaona kabisa wengine inawezekana walikuwa wanafanya vile kwa sababu labda ya ugumu wa maisha au ndio tabia zao tu walizokuwa nazo, lakini pia wengine ni mashinikizo ya kisiasa pamoja na matukio mengine. Of course hiyo hukumu ilitekelezwa na hao vijana walinyongwa mpaka kufa. Hii ni kwa mujibu wa sheria ambayo ipo pale nchini Kongo kama ambavyo nimeweza kuambia. Baadaye mashirika ya kimataifa yalianza kuzungumza sijui haki za binadamu, sijui Marekani wakaanza kuzungumza, na bahati mbaya sana miongoni mwa wale ambao walihukumiwa kunyongwa hadi kufa walikuwa ni Wamarekani watatu ambao ni miongoni mwa wale ambao walikuwepo kwenye lile kundi la Kuluna. Sasa mtaniuliza hawa ilikuwa kuwaje? Naomba niwarudishe nyuma kidogo tupate kukumbuka. Mwezi Mei mwaka 2024, mwaka jana, kuna jaribio moja hivi la mapinduzi ambalo lilifanyika kule katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambalo ni jaribio ambalo lilitaka kumpindua kiongozi aliyepo madarakani kwa maana ya Bwana Felix Tshisekedi, ambapo watu ambao walitaka kufanya mapinduzi haya ni wanamfungamano na kisiasa, ambapo walifanya mashambulizi katika eneo ambalo anaishi rais, na raia 50 wakiwemo raia watatu wa Marekani walikamatwa. Sasa wengine walianza kufikiria kwamba jaribio hilo la mapinduzi ilikuwa ni kazi la kundi la wanajeshi wa Kongo ambao walikuwa wanamlinda rais, lakini haikuwa hivyo. Manake baadaye tuliona taarifa ambazo zilitolewa na serikali ilikuwa zinamuhusiana na Bwana Christian Malanga ambaye huyu ni mkosoaji wa muda mrefu sana wa Rais Felix Tshisekedi, ambapo mnamo mwaka 2012 alienda uhamishoni pale nchini Marekani na akapata uraia wa Marekani. Sasa huyu Bwana Christian Malanga yeye aliambatana na mtoto wake ambaye anafahamika kama Marcel Malanga, ambapo walifika mpaka katika ofisi zile za ikulu ya rais na kutaka kufanya mapinduzi, ambapo kwa bahati mbaya kabisa ni kwamba Bwana Malanga ambaye ni babake na Marcel Malanga aliuawa kwa kupigwa risasi katika ikulu ya rais baada ya kukataa kukamatwa na vikosi vya usalama pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huyu Bwana Malanga Christian yeye aliweza kuchapisha moja kati ya jumbe zake kupitia katika ukurasa wake wa Facebook, ambapo walionyesha wamevalia sare za kijeshi na wakasema, "Felix, upo huru, tunakuja kukuchukua." Alizungumza Bwana Malanga akithibitisha nia yake ya kupindua utawala wa Rais Felix Tshisekedi. Akiwa amesimama karibu na mwanaye Marcel ambaye pia alikamatwa na vikosi vya usalama, Malanga alizungumza na watazamaji kwa lugha za Kifaransa, Kiingereza pamoja Lingala, akisema wanajeshi wamechoka na hawakuwa na uwezo wa kuandamana pamoja. Kwa hiyo yeye aliona chukue jukumu la kwenda kufanya mapinduzi pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa story ya kufa kwa au hukumu ya Kunyongwa hadi kufa kwa hawa vijana 200 ilikuwa inamhusisha pia huyo Marcel Malanga ambaye ni mtoto wa Christian Malanga, ambaye Christian Malanga mwenyewe babake na Marcel alikuwa na umri wa miaka 41 tu, ni mdogo sana, lakini alikuwa yeye anaishi nje ya nchi, kwa maana alikuwa haishi Kongo, alikuwa ni diaspora, na alizaliwa yeye Kinshasa, na familia ya Christian iliondoka nchini Kongo alipokuwa mtoto na walikimbilia Switzerland kabla ya kuhamia Salt Lake City, Utah nchini Marekani mwaka 1998. Alipomaliza shule ya msingi nchini Marekani, alianzisha biashara kadhaa ndogo ndogo pamoja na shirika lisilo la faida la African Helpline Society ambalo lilikuwa linasaidia elimu ya watoto katika bara la Afrika. Kuna story kubwa sana ambayo inamhusu huyu mwamba ambao mimi sitaki leo tuiongelee hapa. Ish kwangu ni kuhusiana na hiyo hukumu ya kifo ya watoto 200. Sasa story ambayo pia imekuwa inasikitisha sana ni huyo Marcel Malanga ambaye ni mtoto wa Christian Malanga ambao walikwenda huko kwenda kufanya huo uvamizi. Ni kwamba walikuwepo raia wa Marekani, lakini pia alikuwepo raia wa Mali pamoja na raia wa taifa moja, naona linatoka kidogo, mtanikumbusha kwenye comment section hapo chini. Marcel Malanga yeye alikuwa ni baba ambaye alioa na alikuwa na mtoto, na by then walikuwa wanaishi maisha fulani hivi ya kifahari sana pale nchini Marekani, na alikuwa jamaa anasaidia sana, yani watu ambao wanahitaji alikuwa anawasaidia sana, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba aliingia katika hilo kundi la baba yake la kutaka kufanya mapinduzi, la kuipindua serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo hilo kundi ambalo mmeona au mmeona hizo zikicirculate hizo picha za videos zikionyesha namna ambavyo vijana hao wanatia huruma pamoja na matukio mengine, si tukio ambalo labda unasema ni tukio la bahati mbaya, ila tu kitu pekee ambacho tunakiona ni kwamba kuna scenarios fulani ambazo zinataka kutengenezwa ili ionekane ni kama tukio la kinyama, ni tukio la kikatili, sijui ni tukio la ukiukaji wa haki za binadamu pamoja na mambo mengine, lakini ni tukio ambalo ni wanatekeleza tu sheria zao. Yani ni kama tu unavyoona labda Korea Kaskazini wanatekeleza sheria zao za kuhukumu mpaka kunyonga kufa, sijui Korea ya Kusini, sijui wapi. Ila tu kinachokuja kushtua ni ile idadi ya watu ambao walihukumiwa kufa hadi yani kunyongwa hadi kufa, ndio ambayo iliwashtua watu wengi sana. Lakini so far so good ni kwamba hii ndio ilikuwa story yenyewe ya kwa nini palitokea hayo mauaji ya hao vijana 200 kutoka katika hilo kundi la Kuluna. Ni kwa sababu walikuwa wanatekeleza sheria na ni kundi ambalo lilikuwa limeshindikana sana pale nchini Kongo. Ukizungumza na Wakongo wenyewe, yani ukizungumza na Wakongo wenyewe wanakuambia wao wanaona ilikuwa ni kawaida kabisa kabisa, kwa sababu of course walikuwa wameshachoshwa na kundi hilo, walikuwa wanaishi hawana amani, lakini kwa sasa wanadhani wanaweza wakaishi kwa amani. Changamoto ambayo naiona ni kwamba nadhani kuna vikundi vya kigaidi ambavyo vitatengenezwa, ambavyo vitajitokeza, vitasema vyenyewe vinatetea au vinalipiza kisasi kutokana na mauaji hayo ya hao vijana 200 wa Kongo. Na hivi vikundi na wahakikishia kwa 100% vitatengenezwa na Wamarekani pamoja na washirika wake ili tu ile Kongo isiendelee kutawalika.